Al Huda, mwongozo wa jamii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Al-Malikil Haqqul Mubin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah huwa Allahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu al-hadi ila siratin mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin wa ba'd. Jina lake Mwenyezi Mungu ninaanzia. Ar-Rahmanu ni sifa yake Mola wetu, ulimwengu anaugawia bila kuchagua. Ar-Rahimu ni sifa yake Mola wetu, raha na starehe mtapewa nyie tu peke yenu mliyemwabudu na kumwogopa. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Nami ninamshukuru Allah mfalme wa haki, mtukufu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani moja, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa peke yake Allah Tabaraka wa Taala. Ufalme ni wake daima milele. Sifa ya kuzaa hakuzaa, sifa ya kuzaliwa hakuzaliwa, hafanani na chochote kile. Bila shaka ninautangazia ulimwengu ukweli ni huyo tu. Watakaokubali mkubali, na mtakaokataa ni hivyo tu. Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika katika kaburi ya mtukufu huyu wa dunia, Mtume Muhammadun, na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah tusamehe makosa yetu. Allah warehemu mauti wetu wa Kiislamu waliotangulia kulala makaburini. Uwe nami ndugu yangu kwa muda wa khutba yangu hii. Zawadi imepotea. Ilikuwa zawadi tamu sana, lilikuwa ndiyo suluhisho letu duniani, lakini inaendelea kupaa mbinguni na hatuna namna tena ya kuirejesha zawadi hii, na hatujui tutaitoa wapi tena, na hatujui tufanyeje ili zawadi iturejelee. Na zawadi hii Waislamu alianza kuitukuza akaipenda mwenyewe Rabbul Izza wal Jalal. Hii ni zawadi akaishi nayo Mola wetu. Hii ni zawadi akaifumbatia Mola wetu. Hii ni zawadi akamkabidhi mbora wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Hii ni zawadi Mtume akaibainisha, Allah akaandika barua rasmi ndani ya Qur'ani takatifu juu ya hii zawadi. Hii ni zawadi maadamu hakuna usumbufu, matatizo, shida, migawanyiko, itazidi Waislamu tunaivaa usiku na mchana juu ya kupoteza zawadi hii. Zawadi hii ni tamu, na lini tutaileta? Anasema Mwenyezi Mungu akiikabidhi zawadi hii, anasema wa amruhum shura bainahum, suluhisho lenu Waislamu na jambo lenu Waislamu ni kukaa kwenye vikao vya kushauriana. Iko wapi shura? Iko wapi shura? Viko wapi vikao alivyovichukua Mwenyezi Mungu kwa kila siku akaviweka mara tano, baada alfajri, baada dhuhuri, baada alasri, baada almaghribi, baada alisha. Dunia inachoka, sisi tunaweza. Tungeliweza kuikaa kwa kujifunza tatizo la mzee Rajabu hii alfajiri ya leo, tungelipata jibu. Dhuhuri tukajifunza tatizo la nyumba jirani, tungelipata jibu. Amruhum shura bainahum, jibu lenu ni kukaa chini kushauriana. Anasema Allah, anamwambia Mtume Muhammad, washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Jambo lote kaa mfanye ushauri, Na mtapomaliza ushauri mumtumainie Allah tabaraka wa taala. Akaondoa ushauri wa ahla aljamaa ya muskiti huyu, akaweka ushauri wa mabarabara yaumul jumaa. Watu mkae kwa jambo liliyotokea linasumbua Waislamu, msitoki, kuna shura, tushauriane, fanyeni mzunguko, tushauriane vipi dini itakwenda. Ijumaa tutapata jibu. Tumesabaiana, tumepeana mikono, tumekirimiana, jibu la kugomboa taifa la Allah litapatikana. Akaondoka Allah, akaweka shura yaumul Idi, watu kusanyikaneni. Hii ndiyo siasa ya Uislamu. Akachukua mkutano wa kimataifa akaupeleka mji mtakatifu, Ikulu huko Maka, mara moja kwa mwaka. Taifa zote mtakusanyika, mtazame wapi tunapigwa na wapi tunakosea na wapi tunadhalilika na tufanye muundo gani ili tuondoke kwenye tatizo. Baada ya kuipoteza zawadi hii tumeitupa na imekwenda, imekwenda shura. Majibu yake ni nini? Anasema Allah, wala yazalu mukhtalifina illa man rahima rabbika. Mtaendelea kugombana, kurushiana, mtaendelea kusambuka tu, labda kama tutakokota rehma ya shura, la sivyo mizozo itazidi, watatuteka, tutakosa sehemu na tutashindwa twende wapi. Tumekwisha vamiwa, mji ulikuwa wetu, lakini toka nje utazame, wamekwisha vamia, wamevamia nyanja zote, shura hakuna, tumebaki wauza kahawa na tevere, shughuli zote zimekwenda, shura hakuna, mimba kuwa dada zetu mauani, natoa shahada na mimba, shura hakuna, hakuna kundi lolote, ngumi misikitini usiku na mchana, we komite nenda, ni sisi ndio tunafaa. Shura hakuna. Taasisi za kheri mahakamani, tutapelekana mahakamani. Wako wapi wazee? Wako wapi wazee? Na Qurani iko wapi? Imefunikwa. Wala yazalu mukhtalifina, mtaendelea hivyo hivyo, mtaonewa. Fujo za mirathi, choo imejaa, haina wa kuchimba, mataa wamekata, nyumba moja inawaka, nyingine haiwaki, maji hakuna. Kwa baba yako, kwa mama yako, mirathi walikupa, hakuna uwani shura. Hakuna shura, kila mtu anajua, hakuna mkubwa, hakuna tuheshimiane, tuheshimishane, hakuna tena mkubwa. Zile nyumba zilizokuwa za wakubwa, twende tukakae, tutatua tatizo, vimekwisha. Tumechacha, tunanuka, tunazikana bila adabu. Wa amruhum shura bainahum, mambo yenu shura. Tutanunuliwa sanda na mwanaharamu, atatoa salamu, atauliza jameni, mnakosa nini hapa? Mnakosa nini? Na mtamwambia baba sanda, basi namaliza yote. Mnamshukuru na mnaaibika, mnanunuliwa sanda na mpita njia. Hamna shura, hamna shura Waislamu, yote yameharibika, tumbo zimekuwa mbele. Kwenye wali tukale, hakunipa kadi, nikale tu wali. Busara zimekwenda, akili zimesafika, umma umeathirika. Waislamu, anatufanya nini? Anasema Allah, wa atiu rasul fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mkiona mzozo kakaeni chini mtengeneze. Wasomi wengi, dini imekwenda. Hapo kabla wasomi kulikuwa hakuna, wazee waliilea dini wakaitukuza, walikaa vikao, tumlete ustadhi Kigoma, wanaweka pesa, ataletwa. Shule zote tunasoma za Qurani, manyumba yao Mwarabu hajaleta kitu. Walikaa shura wakatengeneza nyumba zote hizi za Mungu, nyumba zao wanawajua kwa majina, kwa majina. Leo za Waarabu zinakuja mamilioni, miaka hiyo hakuna mamilioni, hakuna maendeleo, hakuna shura, hakuna shura. Kila mtu anakata kwake, anakwenda. Anasema Allah, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shia lasta minhum fi shay'in, hakika nyie ambao mmetofautiana mkaigawagawa dini. Mungu anamwambia Mtume, usiwi na hao, wewe na hao tofauti.
Anasema Allah, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, acheni mizozo, acha kuanzisha mzozo. Tunafia nini mimi na wewe tunayo shahada hivi? Tunafia nini? Tunafia nini tunadiriki swala? Tunafia nini sisi mimi na wewe kibla moja? Tunafia nini tuna Qurani? Tunafia nini tunalojibu? Tunafia nini tuna shura? Tukae chini tuzungumze. Wakikaa Waislamu kwenye shura, Mungu anatuma wajumbe wake na jibu litapatikana, na lolote litakalotokea kwenye shura halikosei, halikosei. Waislamu ndio rasulu wa umma, kaanzisha shura, akufanya kitu chini ya amri ya Allah. Washawiruhum fil amri, shauriana nao kwenye kila jambo. Shura haitotutoa kwenda kwenye serikali. Wazee wakubwa watasema, watu wenye heshima watasema. Ikiwa mtaendelea kugombana na mizozo, tadhhaba rihukum, rehe, baraka ya Mungu itaondoka. Na ikishaondoka Waislamu, ndo hii mizozo. Hata kuuza neema yetu ni nyumba yetu, mpaka tushikamane kwenye mashati. Hakuna jibu. Hata kuendesha msikiti mpaka fujo iwe, anakula hela hali hela. Hata kuandaa kila kitu mtu cha kwako nyumbani, una shari na watu wako, hauna shura nyumbani mwako, una shari we mwenyewe na nafsi yako, unajidoga barabarani, unakwenda unazungumza peke yako, hauna shura. Waislamu tukamatane, tushikamane, waja wa Allah. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayinat. Msiwi watu watafautiane tofautiane, ondoeni tofauti zenu, msiwi kama hao watu. Wakati Qurani iliwajia hao watu tunao, kila jambo letu tukianzisha halifiki mwisho. Allahu akbar! Kila endeleo, kila takadum, kila development wataanza watu, haifiki mwisho. Vikao tunavyo kwenye kundi zetu za kahawa, kulikuwa shura, tushauriane vipi tutainua jahazi, vipi tutagomboa ardhi ya Allah, vipi vipi vipi, katibu andika vipi. Haliwezi kuwa kundi nusunusu la kulewa kahawa na te ver, basi tunaondoka. Hivi ni vikao vyenye mtaji. Wametugundua wenzetu, wamekuja kila wakituona wanatusikiliza, wakakuta ni fefe, wale watu hawana kitu chochote. Waacheni hivyo hivyo. Wao vikao, journée de reflexion, seminaire wanaweka vikao kila wakati. Sisi hatuna chochote, na fursa tulikuwa nazo ni mtu anamrushia mwenzake, huyu anamkimbiza mwenzake, jibu hakuna. Tumekuwa kama wanyama wa pori, tumeacha muelekeo. Msiwi hao, anasema Allah, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Kama kutatokea tofauti ya kidini, basi hukumu tutaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammadun, innahu la ghinaa fi kathrati adadikum ma qillati ijtimaikum, hakuna utajiri mwe kuwa wengi, kuwa kwenu wengi bila faida ni povu, hamna faida Waislamu. Ndo tunaambiwa, anasema Mtume, wanaweza kuwa wadogo. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, ni wangapi walikuwa wadogo, Mungu akaweka kheri zake, wakawa na ushindi kuliko wingi. Wingi wetu ni huyu, faida ni ndogo. Inatangazwa ordonansi ya franka 3,000 3,000 wiki nzima inatangazwa hapa Waislamu, faktiri ya franka 28,000 wiki nzima. La ilaha illallah. Hakuna faida, elewa uumie. Anasema Rasulul Umma, kunna naglib man qatalana indama kunna najtami' wala naftariq wala nabda ahadun bidhulmin, tulikuwa sisi tunamshinda adui kama tutajiunga. Tukijiunga adui hapiti, na akija kutuchokoza, kwanza mzozo wetu tunaweka pembeni, tumkimbize yeye. Lakini leo wewe ndio unamdhuru mwenzio, kikulacho ni wewe ndio unamla mwenzio, unammaliza. Hakuna rehma, hakuna kutizamana kwa faida za swala hii nzuri ya jamaa. Anazungumza, tulikuwa tukipata ushindi kama tutakamatana tutamaliza mizozo yote, kama tutaungana jibu tutakuwa nalo, na hatukuwa sisi mmoja anamdhulumu mwingine. Muislamu hawezi kuanza kumdhulumu mwingine Muislamu. Waislamu wanakaa, jambo Tushinda ni la jamii yetu, ni la taasisi zetu. Twende tukafunge msikiti, tukae ndani, ni wiki nzima tutakaa ndani mpaka tupate jibu, na tutapata jibu. Yasitoki nje, yasitoki nje, wale majamaa wasiyapati. Jameni, tumeterwa na nani? Na shaitani. Kundi fulani hivi ni zilzala liko linasambuka. Simameni Waislamu, acha neno mbaya, watajijua, wanajua kwenye walianzia. Acha hilo neno, inua dua kwa Allah. Huyu ni msiba, na haya makundi hayatotusogeza mbele, na maendeleo hayatopatikana, na vizazi hatutoviachia chochote, na busara zetu zitakuwa hazina maana. Wafungieni msikitini, mtatoa jibu mweye, mtatusikia. Chukueni gongo Waislamu, chukue. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Watu wakiwa na mzozo kati yetu, amkeni muanze kundi la kahawa, kaeni bwana, kuna mzozo umeingia sasa, tutengeneze busara, tutengeneze busara, tumalize ule mzozo, tutengeneze akili tuumalize, sio watajijua waende wanajuana, kundi moja huku kundi lingine huku, hakuna la kusuluhisha. Wasulhu khairu, kutengeneza ndiyo bora, kusuluhisha mizozo ya shahada ndiyo bora. Waislamu tunarudi nyuma, waja wa Allah. Kaeni watu wenye namna yenu, wenye busara, tuyatatue. Anasema hakimu, fil ittihadi tataakadu quwwatul bashar, watu mkikaa nguvu zenu zitaonekana, zitaonekana. Kullu quwwatin dhaifa ma lam takun muwahhada, kila nguvu ni dhaifu mpaka iungane. Watu wakiungana hakuna udhaifu tena, adui atakimbia. Annamlu idha ijtamaa intasara ala sab'i, sisimizi wakikusanyika fasi moja, adui hapenyezi. Adui na udhaifu, watu madhaifu, huyu dhaifu, huyu dhaifu, lakini wakijiunga, mwenye nguvu anakimbia, anasema watanimaliza. Huyu ndio umoja. Idha takhadha afradu alqati' nama alasadu jai'a, idha ittahada afradu alqati' nama alasadu jai'a, wale wanyama wa pori wale wakina swala wakijiunga wakakaa imara wakamtazama simba, simba atasumbuka na atalala na njaa. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin, ashukuriwe Allah mlezi wa viumbe. Na usia nafsi yangu taqwa Allah, na kuhusieni ucha Mungu. Waislamu fa'tabiru, tulipewa zawadi ya akili. Anasema mwanachooni, anwa'ul uqulu thalatha, tumegawika kuwa na akili namna tatu. Akili ya kwanza, uqulun adhiman tatakallam anil afkar, akili kubwa zenyewe huwa zinakaa chini kufikiria faida, zinafikiria faida, zinatazama hali, zinatizama mitazamo. Watu wa busara ndo wanaitwa wazee wa busara. Wale bwana, ukiwapata umepata msaada, ukikaa karibu yao utatoka na mtaji, sio pesa, fikra ya maisha. Ukikaa kati yao utanusuru mengi. Hawa ni rijal, hawa ni rijal, hawa humu rijal, hawa ndio watu wenye busara. Akazungumza akasema, uqulun mutawassita tatakallamu anil ahdath, kuna akili zingine ziko kati kwa kati, juu hazipandi, chini haziteremki, kazi yake ni kuzungumza matokeo. Amerika wamefanya nini? Mchezaji mpira amenunuliwa milioni kadha, unafaidika nini? Wewe unafaidika, wewe uko unafaidika. Mutawasit ni za habari kama waandishi wa habari. Hizi ni uqulu mutawassita. Alafu kuna uqulun swaghiratun tatakallamu anin nas, kuna akili zingine kazi yake ni kuchunguza ya watu tu. Akipita mtu mnaye, shekhe fulani mnamleta, tajiri fulani mtamla nyama mummalize, dada yetu amepita bahati mbaya mbele ya macho yenu mnaye. Waislamu, hizi ni akili tatu. Tuchukue akili gani? Chukueni akili za wazee wa busara, watu wakae tutatue.
Idadi yetu ni kiasi gani? Tuna nyumba ngapi? Hii jalala tunaweza kutoa? Tuna nini? Tunashindwa hata kumzika maiti. Wanajaa watu 300 kwenye msiba, kuna gari mbili za kwenda kuzika, watu wanakaa, mna 2000 mbili mfukoni za kuleta kwa steri tukamzike huyu, watu wamekaa wamekufa. Msiba wa Islam watu kulikoni kuukirimu, mnakwenda kusubiria chakula kije na mimi nile. Hizi si akili, hizi sio akili Waislamu, hizi sio akili. Tuchukue akili za kufikiria, tubadilike. Fa'tabiru ya ulul absar, zindukaneni Waislamu. Jamii imeoza, jamii imekufa tangu chini mpaka juu. Tuliosoma tunanuka, matajiri wameoza, wazee wenye tungeheshimu hawana tena kauli. Utaambia nini we mzee? Nyamaza, pishe. Wameachiwa, hakuna mtu na kifua chake na akili yake, nitafanya ninachokitaka. Jiulize, unaogopa nani na unaheshimu nani? Mola wangu, nimefikisha, uwe shahidi mpaka kiyama. Namsalia Mtume amru tanzil. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulillahi aqul Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Al Huda, mwongozo wa jamii.